Siku kadhaa zilizopita, serikali ya Tanzania ilitangaza mlipuko wa ugonjwa wa macho mekundu. Ni macho yaliyopata wekundu, yanayowasha na kuwa na viashiria vya damu. Macho mekundu yanaweza kuathiri jicho moja au yote mawili. Alafu sio mambo yanayoibuka kimazingira mazingira kama baadhi ya watu wanaamini ushirikina wanavyodhani. Madaktari bingwa wa macho wanaeleza kwamba ni hali ambayo inaweza kutokea taratibu au kwa ghafla, kama vile kwa matatizo ya mzio au jeraha la jicho. Nataka kusema nini? Nitajikita kuzungumzia hatari ninayoiona kuhusu baadhi ya Watanzania, hasa waliopo pembezoni au vijijini, kupuuza tahadhari iliyotolewa na Wizara ya Afya namna kujikinga na maradhi haya. Wako ndugu zetu huko pembezoni na hata mjini ambao wanajikinga eti kwa kutumia dawa zisizo rasmi, wakiamini wameangaliwa vibaya na mahasimu wao kiuchumi, majirani na wasiopenda maendeleo yao. Aisee, acha huu ujinga. Hakuna uhusiano wowote wa ugonjwa huu na ushirikina. Ukiona dalili nilizozitaja, nenda hospitalini daktari akusikilize, afanye yanayompasa kitabibu na akuandikie dawa ili kuepuka madhara, kwa kuwa dawa za macho ni tofauti na kwa matumizi tofauti.